Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na karibu tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Na mada iliyopita tulikuwa na mada iliyokuwa ikihusiana na swala zima la ibada, na katika mada ile tuliona kwa ufasaha, kwa vizuri zaidi kwamba ni namna gani Mwenyezi Mungu anatuamrisha sisi waja wake tufanye ibada kwa mfumo upi na kwa mipangilio ipi. Tuliona katika mada iliyopita kwamba ibada inavyotakiwa ifanyike ni kwa kupanga swafu kuanzia kutokea mkono wa kulia kuelekea mkono wa kushoto. Tuliona namna gani watu wanavyotakiwa tusujudu, kumsujudia Mwenyezi Mungu tuliona. Lakini leo mada yangu itastiki sana katika swala la kusujudu. Na katika mada iliyopita kwenye swala zima la ibada, baada ya kipindi ambacho nipo katika upande wa pili, ili swala lilinifanya niwe na matafakari makubwa sana, kwa sababu nilikuja kugundua sisi ibada zetu tulikuwa tukifanya kimakosa sana. Mtu anafanya ibada amekaa kwenye kiti, mtu anaenda ibadani kavaa nguo imeishia humu, kafanyaje. Kwa hiyo niligundua kwamba sisi tunafanya ibada kimakosa sana. Wallahi sio jambo dogo kwamba mtu unabadilisha dini, unatoka dini moja kwenda dini nyingine. Kwa mfano mimi natoka katika dini ya Uislamu, natoka katika dini ya Ukristo kwenda katika dini ya Uislamu. Nimezaliwa sehemu ambapo baba yangu ni Mkristo, mama yangu ni Mkristo, ukoo wangu ni Wakristo. Wallahi sio jambo dogo hilo, lakini ni kwa kudra zake yeye Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndiye aliyepangilia kwamba jana atafika sehemu kadhaa, atakuwa hivi, atakuwa hivi. Sio jambo dogo, ndugu mpenzi mtazamaji wa Dawa TV. Sasa hivi leo tastiki katika swala zima la kusujudu. Namna kusujudu maana yake ni nini, ama kusujudu inatakiwa ifanyike vipi? Sasa leo tutaangalia katika Biblia. Katika Biblia tutaanza na Zaburi ile ya 95, mstari wa 99 mstari wa 5. Tutaanza na Zaburi ya 99 mstari wa 5. Tuangalie, mimi nitafungua katika simu yangu hapa, na wewe ndugu mpenzi mtazamaji wa Dawa TV unaweza ukafungua ili tukasoma wote kwa pamoja, tuone namna gani ambavyo Mwenyezi Mungu anatueleza ili swala zima la kusujudu. Kwa kwanza na Zaburi ya 99 mstari wa 5, Biblia inasema, mtukuzeni Bwana Mungu wetu, sujuduni penye kiti cha miguu yake, ndiye mtakatifu. Narudia tena huu mstari, Zaburi ya 99 mstari wa 5 inasema hivi, mtukuzeni Bwana Mungu wetu, sujuduni penye kiti cha miguu yake, ndiye mtakatifu. Kwa hiyo Mungu tunaona kabisa katika Biblia, kwa hiyo Mungu ili atukuzwe ni lazima watu wasujudu chini, ni lazima tumnyenyekee Mwenyezi Mungu. Yaani ibada, unapotakiwa ufanye ibada mbele ya Mwenyezi Mungu, lazima umnyenyekee Mwenyezi Mungu kwa kusujudu chini na sio wala kukaa kwenye kiti. Umeona? Lazima tufanye ibada kwa kusujudu. Unamsujudia Mwenyezi Mungu, unamuomba shida zako Mwenyezi Mungu kwa kusujudu, na sio labda umeenda umekaa kwenye kiti umefanyaje, hapana. Na katika Biblia zipo sehemu nyingi sana ambazo tutaendelea kuziona ambazo zimefundisha swala hili. Na tukiangalia pia katika kitabu cha Ufunuo mstari wa 7 mstari wa 11, Biblia inasema hivi, na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifulifuli mbele ya kile kiti cha enzi wakamsujudia Mungu. Umeona hapa eh? Katika hii Ufunuo 7 mstari wa 11, nitarudia na wewe ndugu mpenzi mtazamaji wa Dawa TV, uliyekuwa Muislamu na usiokuwa Muislamu, hichi kitabu unaweza ukakidownload hata kwenye simu yako, pia kama unacho tukasoma wote kwa pamoja. Ninarudia tena, ni Ufunuo 7 mstari wa 11. Biblia inasema hivi, na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifulifuli mbele ya kiti cha enzi wakamsujudia Mungu. Unaona Biblia hapa inavyotufundisha kwamba tunaotakiwa hata malaika tunaona mbinguni walikuwa wamezunguka kile kiti cha enzi, walikuwa wakisujudu chini, yani wakimsujudia Mwenyezi Mungu. Malaika ni jambo ambalo linafanyika kule mbinguni. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba malaika pia Wanamsujudia Mwenyezi Mungu, malaika ambao wapo mbinguni. Sasa pia tukiendelea ndani ya Biblia tunaweza kuona ni namna gani hata Yesu alivyokuwa akiwafundisha watu mfumo wa ibada, watu wafanye vipi ibada. Kwa mfano tukiangalia kitabu cha Mathayo, nitafute Mathayo 6 mstari wa 9 mpaka ule wa 10. Biblia inasema hivi: basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuze, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Ndugu mpenzi mtazamaji, angalia kitu Yesu ama kwa sisi tunamuita Nabii Isa anachokisema hapa, basi ninyi salini hivi. Yaani ukishaona kitu kimeandikwa hivi, ina maana kama ni kwenye kufanya ibada, salini hivi pale, ina maana kinamaanisha kwamba moja kwa moja kuna kitendo. Umeona kitendo gani? Ni kitendo kipi? Ni kitendo cha kusujudu, cha kutulia ndani ya ibada, cha kurukuu chini, yani cha kurukuu, yani ni ibada ambayo inatakiwa ifanyike kwa utulivu mkubwa. Umeona? Kwa utulivu mkubwa na kwa vitendo. Ndio maana Yesu anasema basi salini hivi. Umeona? Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Yesu ni namna gani alivyokuwa akijitahidi kuwafundisha namna gani ibada inavyotakiwa ifanyike. Sasa mfano mdogo, tunaona huku nyuma hata malaika walikuwa wakisujudu katika kiti cha enzi, wanasujudu chini kwenye kiti cha nini? Kwenye kiti cha enzi. Sasa tuchukulie mfano tu wa kawaida. Nimeenda kanisani, nimekaa kwenye kiti kama hichi nilichokaa mimi, sawa? Na tunaambiwa Mungu ameketi katika kiti cha enzi. Simaanishi katika kiti kama hichi unachokiona hapa, hapana. Sasa tuchukulie mfano, mimi nimekaa kwenye kiti, naye muomba naye amekaa kwenye kiti. Sasa ukiangalia hapa bosi anakuwa ni nani? Yaani kwa akili tu za kawaida za kufikiria, bosi anakuwa ni nani? Kwamba mimi nimekaa, yeye mwenyewe amekaa, bosi anakuwa ni nani? Lakini tunaona hata Biblia inafundisha kwamba hata huko mbinguni huko malaika walikuwa wakisujudu. Ndio maana Yesu anasema basi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyokuwa huko mbinguni. So unaelewa hapo kitu ambacho alikuwa kufundisha. Kwa hiyo sisi mfumo wa ibada inavyotakiwa ifanyike, ibada inatakiwa ifanyike ni ibada ya utulivu, ibada yenye kutulia. Ibada yenye kutulia. Okay, sasa tukiendelea, kwa mfano tukirudi, nikirejea nyuma, kanisani sisi tulikuwa tunafundishwa kusujudu kiroho. Yaani unafundishwa kusujudu kiroho kwamba unaweza ukawa umetulia, umesimama, umekaa, unafanyaje, ndio unafundishwa vile kusujudu kiroho. Lakini sasa kumbe kusujudu kiroho haitakiwi, unatakiwa usujudu kwa vitendo. Yaani kwa vitendo. Kwa mfano ukisoma Mambo ya Nyakati 7 mstari wa 3, tuangalie Biblia inavyosema katika swala la kusujudu. Biblia inasema hivi, Mambo ya Nyakati 7 mstari wa 3, wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwa juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata chini sakafuni, wakaabudu, wakamshukuru Bwana, wakasema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Kwa hiyo tunaona subhanallah ni namna gani tunavyotakiwa tusujudu. Biblia haijaacha kitu, imeeleza kwamba mtu anatakiwa usujudu kifulifuli chini kwenye sakafu, yani paji lako ili la uso ili liguse chini kwenye sakafu kama hivi. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji wa Dawa TV, umeona namna gani tunavyotakiwa tusujudu. Nadhani umeona tunavyotakiwa tusujudu chini, paji la uso liguse chini. Sasa kwa masikitiko makubwa, wallahi hata mimi mwenyewe moyo wangu unaniuma. Unakuta kwa mfano, nichukulie tu mfano hata mzazi wangu mimi tangu anazaliwa, ama Mkristo yote tangu anazaliwa mpaka anafika kuwa mzee, mpaka wallahi nafsi yake hapa duniani inaondoka, hajawahi kumsujudia Mwenyezi Mungu wala hajawahi kufanya ibada kwa Mwenyezi Mungu inavyotakikana hata siku hii, hata siku moja. Wallahi ndugu mpenzi mtazamaji, ni mtihani mzito sana sana. Hivi jiulize tu swali dogo, Wewe mtu ambaye unafuatilia Dawa TV na bado upo upande wa pili, hebu jifikirie tu tangu unazaliwa na mafundisho yote aliyofundisha Nabii Isa, aliyofundisha Yesu, tangu unazaliwa mpaka inafikia hatua Mwenyezi Mungu anaichukua nafsi yako iondoa hapa duniani, hujawahi kumsujudia Mwenyezi Mungu hata siku moja. Subhanallah, hata siku moja, hata siku moja, mpaka nafsi yako inaondoka hapa duniani. Hivi ile siku ya mwisho wewe utaenda kumjibu nini Mwenyezi Mungu? Ni kitu gani ambacho utakuwa nacho cha ushawishi ukamshawishi Mwenyezi Mungu bwana wewe akusamee? Hakuna, hakuna. Lakini wapo wengi mmekuwa mkifuatilia kitu ambacho nakieleza hapa, mnapuuzia. Lakini hebu fikiria, yaani nakuuliza tena ile swali, fikiria kuanzia unazaliwa mpaka unapoenda nafsi yako inapoondoka hapa duniani, hujawahi kumsujudia Mwenyezi Mungu hata siku moja. Wallahi sijui utaenda kujibu nini. Ndugu zangu, mi roho inaniuma kuona ninyi bado mpo huko. Roho inaniuma sana. Roho inaniuma mno. Hebu basi jitahidini kutuliza akili zenu. Muangalie, angalia huyu mtoto mwenye umri wa miaka sasa hivi 20 kabadilisha dini, kaifuata dini ya haki ya Uislamu. Hivi huwezi ukajiuliza hata kidogo, huyu mtoto kaona nini? Yaani ni kitu gani ambacho kakiona katika hiyo dini mpaka ameenda? Hajashawishiwa, kasoma na ushahidi anatupa. Subhanallah. Ni mtihani mzito sana. Wallahi naoneni huruma na nazidi kuombeni dua Mwenyezi Mungu awafungulie ili mzidi kuona.